Mbunge wa Kinondoni, Dar es Salaam. Dar es Salaam kubwa ina mambo mengi. Miaka yako hii ya ubunge ambayo sasa tunakwenda mwaka mmoja wa mwisho kuimalizia. Ungependa kuwaambia wana Kinondoni jambo kubwa? Tunasema najua Dar es Salaam pale kuna vitu vingi vinafanyika, lakini kuna jambo nafikiri uliingia wasema sasa haya mambo Kinondoni hayawezekaniki, na wewe katika kipindi chako cha uongozi unasema hili kama mbunge unajivunia kuwawezesha wana Kinondoni kuwafanikishia. Hebu waambie wana Kinondoni na Watanzania kwa ujumla wajue ni jambo gani ambalo ama mambo gani ambayo umeweza kuyafanikisha yalikuwa ni sugu yameshindikana kufanyika ndani ya jimbo la Kinondoni.
Asante. Mambo ambayo yalikuwa ni sugu na kusema kweli ni mambo ambayo yalinisukuma kama mwana Kinondoni nione kwamba lazima niingize miguu yote miwili, mikono miwili, akili yangu na muda wangu kuhakikisha tunakwenda kuisaidia Kinondoni. Jambo la kwanza ni mafuriko. Kinondoni karibu asilimia 60 mpaka 70 ya maeneo yetu na nyumba zetu nyingi zimejengwa katika maeneo yenye mabonde na inapitiwa na mito, lakini vile vile kuna vijito na mabonde ambayo yanapata mvua na mafuriko kiasi kwamba kuharibu maisha ya watu, kuharibu mali za watu, lakini vile vile kuleta ule kutokuwa na uhakika wa maisha ya kesho. Hivyo nikaona niweke akili yangu kwanza katika mambo kama hayo. Lakini la pili, niweke akili katika yale maeneo ambayo yamekosa mwelekeo katika masuala ya kielimu. Kwa mfano, ziko kata zenye wakazi wengi. Uelewe elimu ni ufunguo wa maisha. Na eneo kama la Kinondoni lenye primary schools karibu zaidi ya 70, na unapokuwa na maeneo ambayo hayana secondary school, maana yake husaidii elimu. Elimu lazima upite secondary school ili uende hizo vidato vya juu. Hivyo kuna maeneo kama Tandale limekuwa ni sugu, halikuwa na secondary school kipindi chote tangu tumepata uhuru. Eneo kata ya Kinondoni nayo vile vile imekosa secondary school. Maeneo mengine ambayo yalikuwa yanachukiza ni masuala ya upatikanaji wa huduma za afya. Nayo ni kwangu mimi yalikuwa ni jambo moja zito sana. Lakini vile vile elimu ya juu kama vile high school ni kitu ambacho mimi kilikuwa kinanila sana kichwa. Mambo mengine ambayo yalinilazimu kuhakikisha na kuwepo ni miundombinu ambayo yatasaidia kukuza uchumi. Na jambo jingine ambalo nilikuwa natamani sana nilifanye ni kuhakikisha kwamba tunarasimisha maeneo ambayo sio rasmi, squatters. Na la juzi hapa ambalo hili kwangu mimi nimelibeba kwamba ni jambo kubwa ni baada ya kuona Kinondoni imepata maendeleo ya haraka baada ya kufanya mambo mengi hayo ambayo nimeyataja taja hayo. Sasa nimeiomba serikali, na hii nimeizungumza katika michango yangu ya mpango wa maendeleo na utayarishaji wa bajeti, kwamba Kinondoni kwa kuwa ni eneo ambalo linategemea sana makazi na biashara, kumekuwepo na mfumuko mkubwa sana wa kukua shughuli za kiuchumi. Sasa eneo la Kinondoni lote, kwa maana ya jimbo lote la Kinondoni, litangazwe liwe ni eneo la makazi na biashara, ili kuondoa ule utaratibu wa kutaka kujenga labda hoteli, kujenga labda maduka, kujenga kitu ambacho ni cha kibiashara. Kwanza ukaombe idhini ya serikali ya kubadilisha matumizi ya ardhi ili uweze kufanya hicho unachokitaka.
Kwa hiyo nataka kuondoa huo usumbufu.
Ni uondoe huo ukiritimba, kwa sababu Kinondoni imeiva. Hivyo kwa hali hiyo utaona kwamba naweza nikasema nimefanikiwa kwa asilimia 90.
ya yote niliyokuambia.
Hii issue ya mafuriko imekuwa ni kubwa sana. Hebu niambie mmeweza kuitibu vipi?
Ase hiyo katika vitu ambavyo vinanifanya nijisikie raha ni swala la mafuriko kwamba tumelipatia dawa. Kwanza, wakati nikiingia Mto Ng'ombe ulikuwa umeanza kujengwa, lakini haukuwa una maendelezo mazuri ya ujenzi wake kwa sababu mkandarasi aliondoka, fidia zilikuwa hazijalipwa. Hivyo nilichokifanya ni kuhakikisha nashirikiana na serikali na kwa kuwaleta mawaziri, kumengage mkuu wa mkoa, waziri mkuu nimekuja naye pale, kutia msukumo kiasi kwamba serikali ikatoa fedha tukawalipa fidia kaya karibu 425 kitu kama hivi. Lakini tukahakikisha mkandarasi anarudi na mto unamalizika. Hivyo pale pameshajengwa, hatuna shida ya eneo lile. Jingine kubwa sana lilikuwa ni mto Msimbazi, Kigogo, Mzimuni, Magomeni, Hananasifu, kwa sababu kote ule mto Msimbazi ukicharuka unaleta balaa kote kule. Hivi ninavyozungumza tayari mto Msimbazi serikali imeshatoa fedha kupitia World Bank dola milioni 260, na ninavyozungumza watu wameshalipwa fidia kwa wale ambao wanapisha ujenzi. Taratibu za kupatikana kwa mkandarasi zinaendelea. Na isitoshe tumepata pia mradi mkubwa wa daraja la Jangwani ambalo hilo linakwenda kuboresha maeneo ya kata ya Mzimuni na boresha maeneo ya Magomeni, kwa sababu barabara zinazoanzia hiyo daraja zitaanzia pale. Hivyo daraja lile linakwenda kuondoa mafuriko katika maeneo yetu ya Magomeni na Mzimuni.
Fidia inalipwa, lakini kumekuwa kuna changamoto ya wananchi wakilipwa fidia wanarejea tena kwenye maeneo hayo. Mmejipangaje kwenye kudhibiti sasa wananchi wasiweze kurejea katika maeneo ambayo wameondolewa?
Kaka, mipango ambayo imetayarishwa na serikali ni hayo yanatokea pale ambapo fedha hazipo. Unajua unamlipa leo mtu lakini mradi hauanzi, na kwa kuwa mradi hauanzi watu wanaona wanapata nafasi ya kurudi tena. Mradi wa bonde la mto Msimbazi ni mwendelezo ambao hauna shida ya fedha. Fedha zipo. Hivyo na ule mradi vile vile una mkono wa World Bank. Wazungu wenzetu hawa hawatakubali fedha zao zipotee kiasi kile, na kuna usimamizi mkubwa sana wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa ukiangalia sisi Kinondoni, naweza nikasema hiki ni kipindi kizuri sana cha Kinondoni kupata maendeleo ambayo hayakuwahi kutokea katika kipindi tangu tuseme tupate uhuru, kwa maana ndani ya miaka hii mitatu minne ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, ninachokizungumza, ninachokiomba, ninachokieleza kwa maana kwa niaba ya wananchi wa Kinondoni, tumekuwa tukifanikiwa.
La mwisho, Kinondoni imeonekana iliathiriwa sana na swala zima la madawa ya kulevya. Kwa kipindi chako mmeweza kulipambana nalo vipi jambo hili?
Madawa ya kulevya bwana, tumeyapiga vita vizuri sana. Sasa hivi ukija Kinondoni, wale watu ambao walikuwa wako arosto, wale watu ambao walikuwa wakining'inia namna hii, sasa hivi huwezi kuwaona kwa macho, labda uwatafute, kwa sababu elimu ambayo tumeipeleka kwa vijana wetu imeweza kusaidia, lakini hata kuwakusanya wale ambao wako na uraibu huo na kuwapeleka Mwananyamala, kwa sababu Mwananyamala pana kituo kikubwa cha kusaidia watu waliopata uraibu. Hivyo hivi ninavyozungumza ni kwamba kuna kundi si chini ya watu 200 300, ukienda pale wanapishana kwenda kuchukua dawa na kurudi. Mimi mwenyewe nishakwenda mara nyingi, nimekwenda na kamati pale ya bunge mara nyingi kwenda kuona ni kwamba hata wenyewe wale vijana wanajutia kupoteza muda wao kwenye uraibu ambao ulikuwa ukiharibia maisha. Hivyo sasa Kinondoni naweza nikasema imesafishika kwa namna moja.
Sio kwa umuhimu, vipi? Uchaguzi ujao bado tupo au unaamua kurudi kwenye biashara, unaenda kwenye michezo kama wewe mwana michezo, ama bado unasema mimi nipo sana hapa?
Mimi nipo sana Kinondoni kwa sababu nikwambie ukweli, huu ni mtazamo wangu kwamba Kinondoni tumecheleweshwa sana katika kupata maendeleo. Mto Msimbazi kwa mfano, unajua umeharibu maisha ya watu wengi sana. Na haukuanza juzi tabu zake. Mto Msimbazi ni tangu Kinondoni tumeikuta, yani huo tumeyakuta hayo, na maeneo mengine yote ambayo yana mifereji na maji na mafuriko yalikuwepo, lakini viongozi ambao kwa namna moja au nyingine wenzetu wametulet down. Mbona mimi nimeingia katika kipindi kifupi hiki nimeweza kufanikiwa masuala mengi kama hayo. Serikali ni sikivu, na bahati nzuri tuna rais kama Mama Samia Suluhu Hassan. Tumefanya naye kazi vizuri sana kwa sababu ametusikiliza, na hivi kesho kutwa tukimaliza bunge hapa tuna kazi kubwa nyingine ya kwenda kuifanya pale Kijitonyama. Nimejenga kutumia fedha za mfuko wa jimbo dispensary ya Mionzi. Haijawahi kutokea fedha ya mfuko wa jimbo kujenga kitu kikubwa kama kile. Nimemwomba Mheshimiwa Mchengerwa aende akatuzindulie, lakini vile vile tukaangalie vijito vidogo vidogo vingine na hali nyingine za barabara. Hivyo Kinondoni naweza nikasema inanihitaji na mimi naihitaji Kinondoni.
Asante sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.